Kanisa, Bwana asifiwe. Kichwa cha somo ambacho tumekuwa tukijifunza kuanzia siku ya jana kinasema hivi: namna ya kushughulika na vitu vigumu kwenye maisha. Namna ya kushughulika na vitu vigumu kwenye maisha ya kwako. Kuna vitu vingi vigumu sana ambavyo tunakutana kwenye maisha yetu, na kila mmoja ana mtihani wa kwake, ana ugumu wa kwake, ni namna vile ambavyo anakutana naye. Bwana asifiwe. Lakini nilichokuwa nataka kukusema na unachopaswa kukielewa na ukijue kabisa kwenye maisha yako, nguvu za Mungu haziondolewi kwa kupoteza, kukosa ama kupata hasara juu ya jambo lolote. Nguvu za Mungu haziondolewi na kupoteza, kukosa na kupata hasara. Hilo jambo limoja ambalo natakiwa ujue. Nguvu za Mungu haziondolewi wala nguvu za Mungu hazizalilishwi na kupoteza, kukosa ama kupata hasara, kama vile ambavyo shetani anachukua kama kupoteza ni agenda. Yaani kwa shetani kupoteza kwa mwanadamu ni agenda ya kumtoa mwanadamu kwenye kusudi, lakini kwa Mungu kupoteza ni agenda ya kukurejeza. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Yaani shetani anaichukulia kama kupoteza ni agenda ya kumtoa mwanadamu kwenye mstari. Kwa hiyo akitaka kukutoa kwenye mstari atakuja na mada kwa nini umepoteza. Akitaka kukutoa kwenye mstari atakuja na mada kwa nini umepata hasara. Akitaka kukutoa kwenye mstari atakuja kwa hasara, kwa nini una uchungu. Lakini Biblia haiko kinamna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakufundisha kukabiliana ama kushughulika na vitu vigumu kwenye maisha ya kwako. Nimesemaje? Kushughulika na vitu gani vigumu kwenye maisha ya nani? Ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya kwanza, zingatia kwamba kupoteza, kukosa na kupata hasara kwa Mungu haijawahi kuwa agenda kubwa, yani sio big agenda kama unavyofikiria. Wengine wanapopoteza au wanapokosa wanafikiri ni sehemu ambapo wanaweza kuitumia kumshawishi Mungu. Hapana, elewa kwamba kupoteza kwa Mungu ni kawaida tu, ni kawaida, ni maisha, ni mfumo wa maisha. Wanadamu watapoteza, wanadamu watakosa, wanadamu watapata, wanadamu hivyo ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ninakufundisha kwamba unapopoteza isiwe agenda. Mwambie mwenzako unapopoteza isiwe agenda. Mwambie tena unapokosa isiwe agenda. Yaani isiwe agenda. Ikishakuwa agenda kwenye moyo wako inakuondoa kwenye nafasi. Si sawa kanisa la Mungu? Yohana mlango wa 21. Yohana mlango wa 21 mstari wa 3. Maandiko anasema hivi, Yohana 21 mstari wa 3. Maandiko anasema hivi: Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nikasema kwa watu ambao wanaisoma Biblia kwa namna yao, wanaweza wasione agenda yoyote kwenye hili neno kwamba naenda kuvua samaki. Lakini ukikaa chini ukafuatilia hatua kwa hatua, ndo utajua kwamba kuvua samaki ni agenda ya kuwatoa watu kwenye mstari. Umenielewa vizuri? Kuvua samaki ni agenda ya kuwatoa watu kwenye mstari. Na ninakueleza, nenda kasome Biblia yako tena. Walipotoka kwenye mstari walipata shida sana. Walipata shida sana kukaa sawa. Siku zote unapotoka kwenye mstari inaleta shida sana kukaa sawa. Maana yake adui anaweza akakuondoa kwenye uchungaji pasipo kujua, kutokana na agenda aliyoisimamisha. Tunaelewana wapendwa? Nilikwambia hivi, mazingira yoyote magumu yanayosimamishwa kwenye utumishi wako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kusudi lake ni kukuondoa kwenye mstari ama kukuweka kwenye mstari ukafanikiwe. Ukiondoka kwenye mstari ukaharibikiwe. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Naomba nikae hapa unielewe. Nimesema hivi, agenda yoyote ngumu kwenye maisha ya mwanadamu ina mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kukubakiza kwenye mstari Ili ufanikiwe ama ikuondoe kwenye mstari ili uharibikiwe. Na kama ikikuondoa kwenye mstari hautaharibikiwa, basi utapata kwa kuchelewa. Unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa tunapokuja kwenye agenda ya kwenda kuvua samaki, nikakwambia hivi, tayari Yesu alishawasemesha wanafunzi wake. Akawaambia, mimi sijawaita kwenye uvuvi wa samaki. Kama Yesu angewataka kwenye samaki, kwa nini awaite? Bwana asifiwe. Mungu anatafuta watu ambao wanajiuliza maswali. Kama Mungu alinitaka niwe Dar es Salaam sasa hivi, kwa nini niko Bariadi? Kwa hiyo unapoanza kufikiria hayo, unajua kwamba kumbe Mungu ametaka niwe Bariadi. Na kama ametaka niwe Bariadi, maana yake haijalishi kuna agenda ngumu mbele yangu, lazima niitafakari kwanza hii agenda imebeba nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mtu aliyebeba kusudi la Bwana ana agenda inayomtaka aondoke kwenye kusudi. Yaani kila aliyebeba kusudi. Kila aliyebeba kusudi. Ukiona ndoa imebeba kusudi, kuna agenda ya kutaka kuondoa kusudi hilo la ndoa. Ukiona kwamba ni nyumba imebeba kusudi, kuna agenda ambayo lazima izalishwe ya kuondoa kwenye hilo kusudi. Yaani kila kusudi la Mungu limebebeshwa agenda mbaya na adui. Hakuna kusudi la Mungu ambalo liliwahi kukaa kawaida. Kwa hiyo kila ambaye amebeba kusudi la Mungu, amebeba neema ya Mungu kwake, lazima atafute kwa namna moja ama nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa wanafunzi wamebeba agenda, na agenda walioibeba inaitwa enendeni duniani kote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ndio agenda ya kwanza. Umeelewa? Lakini baada ya tatizo kutokea, wamebadilishiwa agenda kutoka kwenye kwenenda kuwafanya wanafunzi hadi kwenda kuvua samaki. Tunaelewana kanisa la Bwana? Tunaelewana kanisa la Bwana? Hadi kwenda kuvua nini? Samaki. Sasa kwa upande wa kithiolojia tukiangalia kwa nini walikosa samaki, ninaweza nikakwambia sababu ya kwanza, wangepata samaki mapema wangeamini kwenye uvuvi. Kuna watu wakiachwa wakapata vitu mapema wataamini kwenye vile vitu zaidi ya kumwamini Mungu. Na ndio maana kuna vitu tunachelewa kuvipata ili tunavyovipata tujue ni Mungu, na Mungu anataka turudi kwenye mstari. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hawa jamaa wangeenda tu wakatupa jarife pop, wakapata samaki, wangerudi nyumbani. Wakirudi nyumbani wanajua ndio mission yetu kwamba tukienda kuvua tunapata nini? Samaki. Umeelewa? Kuna vitu ambavyo Mungu huwa anaingilia kati ili usipotezwe. Anaingilia kati mapema ili usipotezwe. Kwa hiyo unachopaswa kuangalia ni kwamba hawa watu walitakiwa wawe kwenye kuvua samaki, wawe kwenye kuvua watu, lakini wameenda kuvua nini? Samaki. Yesu akawatokea kule. Biblia inasema kilichotokea kwao ni kwamba akili zao zilikuwa zimefungwa. Akili zao zilikuwa zimefanyaje? Zilikuwa zimefanyaje? Zimefungwa. Kwa hiyo kumbe sasa utulie hapo kidogo. Kumbe tatizo linapotokea kwenye maisha ya mtu lina tabia ya kumfunga akili. Sawa sawa. Na likishamfunga akili linampa kufanya kitu kingine. Bwana asifiwe. Linampa kufanya nini? Kitu kingine. Kwa hiyo sasa, ili usiende kufanya kitu kingine wakati wa tatizo lilipotokea, ni lazima uombee akili. Ndio pointi jana niliyosema. Nikasema lazima uombee nini? Akili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi ambayo nataka tuichambue leo mahali hapo, ili kuweza kuyakabili mazingira magumu, lazima ukubali kufundishwa. Hauwezi kuwa expert wa mazingira magumu bila kufundishwa. Na kufundishwa kwenye mazingira magumu kuko kwa aina mbili: kufundishwa theoretical au practical. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anapenya kwenye mazingira magumu ni mtu ambaye amefundishwa. Wafilipi 4:12 Huyu jamaa anazungumza mazingira ya yeye kufundishwa. Mstari wa 12 anasema hivi, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote, katika mambo yote. Sema katika hali yote na katika mambo najua kufanikiwa. Anasema najua kufanikiwa, najua katika hali yoyote. Maana yake huyu anataka kutuambia kwamba yeye hatishwi na hali. Hajawahi kutishwa na hali. Yaani hamchukii Mungu kwa sababu alilala njaa jana. Hamchukii Mungu kwa sababu alitukanwa jana. Yaani yeye japo ametukanwa jana, ila bado Mungu ni Mungu wake, haijalishi kwamba ametukanwa. Yaani jana nimepata hasara, lakini kupata hasara jana kwenye moyo wangu hakui sababu ya kuona kwamba Mungu hayupo. Ndio maana anasema katika hali yoyote, katika hali yoyote. Kanisa la leo ni kanisa ambalo linamtafsiri Mungu kwenye maisha yao kupitia hali. Na ndio maana, na sio leo, na ndio maana hata zamani. Kumbuka kuna mahali walifika wakamuona mtu kipofu. Walipomuona mtu kipofu, wanafunzi wakamfuata Yesu wakamuuliza, ni nani ametenda dhambi kati ya baba wa huyu mtoto na mama au huyu mtoto peke yake? Yesu akawaambia, hapana, hili jambo halijatokea kwa sababu ya dhambi. Hili nimeliruhusu ili nguvu zangu zikaonekane. Nisikilize, kuna vitu tunakutana navyo kwenye maisha ni vibaya, vinaumiza. Haimaanishi kwamba Mungu ametutelekeza, ila Bwana amevileta ili uweza wake ukadhihirike. Wangapi wanayatazama mambo magumu wanamwambia Baba, hapa najua uweza wako utaonekana. Hapa Mungu nitakuona. Bwana asifiwe. Zaidi hawakai wakalalamika. Katika hali yoyote nimefundishwa. Mwambie mwenzako, katika hali yoyote nimefanyaje? Nimefundishwa. Kwa hiyo hauwezi kuyakabili mazingira magumu bila kufundishwa. Lazima upate shule. Lazima uende shule. Na mimi nakuombea shule zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Maana kila unapozidi kufaulu ndipo ambapo unaiona neema, na ndivyo viwango vinapanda. Paulo anasemaje? Anasema katika shule aliyoingia akafundishwa jambo la pili. Anasema amefundishwa kushiba na amefundishwa kuona njaa. Mwambie mwenzako, unafundishwa kushiba na kuona nini? Na kuona njaa. Anakuambia kwamba wewe umeshiba, kama umeshiba Mungu yupo. Wewe una njaa, na njaa na karibu kufa. Kama una njaa na Mungu pia yupo. Sasa ukija kwa habari ya wanafunzi wa Yesu, sio kwamba hawakufundishwa, walifundishwa. Wanafunzi wa Yesu kina Petro walifundishwa. Muda ambao Yesu alikaa nao aliwafundisha. Lakini shida, walipofundishwa waliishia kusikia. Waliishia kufanyaje? Waliishia kufanyaje? Kusikia, ila hawakuelewa. Sio mimi, Biblia inasema kusikia mtasikia lakini hamtaelewa. Kwa kuna watu wengi wamefundishwa ila wameishia kwenye kusikia. Ukiona mtu anarudi nyuma kwa sababu ya tatizo, huyo amesikia ila hajawahi kuelewa. Ukiona mtu amehama nyumba kisa wachawi, huyo anasikiaga ila haelewagi. Ukiona mtu amezira kazi kwa sababu ya kusemwa, huyo mtu anasikiaga ila. Ndio maana Yesu alikuwa na hasira na wanafunzi wake. Anawaambia, nitachukuliana na nyie mpaka lini? Wale wa jamaa walikuwa wanataka watafuniwe kila kitu. Nataka nikuombee katika jina la Yesu, uwe unajiongeza kwa imani, usipende kusubiria kila kitu uambiwe. Kuna vitu vinne kwenye kusikia, listening. Kuna vitu vinne. Kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kiwepo, na vyote viko kwenye kwa hao wanafunzi, tutaviona. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kwenye kusikia kinaitwa receiving, kupokea. Yaani unaposikia unatakiwa upokee.
Sasa hii utaenda kuiangalia kwenye Mithali 8:34. Nakupa tu tangulizi leo, alafu nitaongea kidogo utaenda kuona. Alafu kuna kitu kinaitwa understanding. Kwa hiyo unaweza ukapokea ila usielewe. Hicho tu kinaitwa understanding. Si ndivyo eh? Na hii utaikuta kwenye Yakobo 1:19. Alafu kuna kitu kinaitwa evaluating, si ndivyo eh? Una evaluate, yani kile ambacho umekisikia unakievaluate. Maanake unaweka yani unafanya judgment juu ya kile ambacho kimesemwa. Umeelewa? Kwa hiyo kumbe wanafunzi kuna saa Yesu aliwataka wanaposikia amesema wajue ni nani amesema. Umeelewa vizuri? Mungu wangu wewe. Bwana asifiwe. Alafu jambo la nne ni remembering. Kwenye listening kumbuka kuremember. Sawa? Remembering, si ndivyo? Hii utaikuta kwenye Zaburi 143 mstari wa 5. Sawa sawa. Yaani hichi kitu kinatakiwa kiwe kwenye kumbukumbu yako. Sasa kwenye kusikia na kukumbuka, kusikia na kukumbuka, mfano ni wa mtu ambaye anaitwa Daudi. Daudi anasema hivi, nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Unajua kwa nini anasema vile? Yule jamaa amejifundisha kusikia na kukumbuka. Watu wengi wanaingiaga kwenye mtego kwa sababu waliposikia hawakumbukagi tena. Nikisikilize vizuri. Wanafunzi wakati Yesu amekamatwa, endapo wangeingia kwenye kipengele cha kusikia na kukumbuka, wasingeenda kuvua. Umeelewa vizuri? Na kupeleka juu juu tu, kesho tutaangalia kwa ndani. Wasingeenda kuvua. Kwa nini? Kwa sababu wangesema tunaendaje kuvua na wakati Bwana wetu Yesu Kristo alisema atakaa siku hizi. Wewe mwenzako atakaa siku hizi. Unaendaje kuvua? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo hicho kipengele kilikufa. Kilikufa. Okay. Kipengele kingine ambacho kilikufa kwao ni responding, ambao tutaiona kwenye Wafilipi 4:9. Response yako. Manake response ambao walitakiwa waifanye baada ya kukumbuka kwamba Yesu atafufuka siku ya tatu kutokana na walichosikia akisema. Hivi mnanielewa vizuri ninachokisema au nimewachanganya? Mnanielewa vizuri? Yaani response yao ilikuwa ni kugoma kuondoka. Mwambie mwenzako ni kugoma kuondoka. Mwambie mwenzako ni kugoma kuondoka. Yaani ukiona mtu amegoma kuondoka kwenye ofisi, kuna kitu anakumbuka kichwani. Alifundishwa na mchungaji kwamba siwezi kuondoka kwenye ofisi kwa sababu natukanwa. Ukiona mtu amegoma kuondoka kwenye ndoa yake, ameshafundishwa mahali, akaambiwa kwamba hata kama mambo yanataka kuharibika, usiache ndoa yako, endelea kuiombea hiyo ndoa. Anagoma kuondoka. Maana yake hiyo ni response. Mwambie mwenzako response. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe kitu ambacho Yesu alikuwa anakitaka kwa wanafunzi, walitakiwa wagome kwenda kuvua samaki. Mwambie mwenzako siendi kuvua samaki. Mwambie tena siendi kuvua samaki, maana sio kazi yangu. Amekuelewa vizuri? Amekuelewa vizuri? Hiyo ndio response. Na somo langu la leo lilikuwa na hicho kichwa, siendi kuvua samaki. Kwa sababu nikienda kuvua samaki nitapoteza muda. Nitakesha usiku kucha bila kupata kitu. Bwana asifiwe. Wanaohama kwenye njia wanakutanaga na Yesu wakiwa wamechoka. Biblia inasema wamefanya kazi ya kuchosha. Wanamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kufanyaje? Tumefanya kazi ya kufanyaje? Na alitaka kuwacheka akamwambia tatizo nyinyi ni punguani. Mnaposikia hamwe. Kumbe bana, ili kuwa kwamba umesikiliza vizuri, response ni kungoja. Ndio maana anasema anaheri mtu yule anisikilizaye. Maana yake ukishamsikiliza Mungu vizuri ukamwelewa, hauwezi kuwa na haraka ya kuondoka. Utangoja kwenye vizingiti. Anasema anionaye mimi ameona uzima. Maanake wale wa jamaa walipaswa wakae wakingoja, kwa sababu wakimuona Bwana wameona uzima. Ila ndani yao wakaamua kwenda kuvua samaki, wakachoka. Mwambie mwenzako tunachokwepa hapa ni kuchoka. Maana sio wote wanaochoka wanaweza kustahimili mpaka mwisho. Wengine wakishaanza kuchoka wanameza dawa za usingizi, wengine wanajinyonga, wengine wanajichoma sindano, wengine wanajirusha barabarani. Unanielewa vizuri? Ukimwona mtu amejinyonga, amechoka, amefanya kazi ya kuchosha.
Na katika kufanya kazi ya kuchosha hakuna aliyempa msaada. Wangapi wananielewa? Wanafunzi walikuwa na neema. Sio watu wote wanaweza wakafanya kitu kingine alafu neema ikawakuta huko. Kuna watu wengine wakihama kwenye kile cha kwanza wanapotelea. Mwambie mwenzako sio watu wote wana neema kama wanafunzi. Mwambie sio watu wote wana neema kama wanafunzi. Usije ukaona wanafunzi Mungu alienda kuwatokea kule. Wale walikuwa na kitu, wana kitu chao. Wewe sio mwanafunzi, mkata mchanga mwenzangu. Ndoho shida, ndoho tabu. Kaa kwenye kusudi, acha kurukaruka kama maharage. Bwana asifiwe. Kaa kwenye kusudi. Lazima ujifundishe hivi vitu, vitakusaidia. Wengi walivyohama wakaharibikiwa. Ndio maana nikakwambia matatizo yanakuja kwa kukuweka kwenye mstari ufanikiwe ama kukuondoa kwenye mstari uharibikiwe. Kwa hiyo ukiona umeingia umehama kwenye mstari alafu hujaharibikiwa, njoo toa fungu la 10 kesho asubuhi. Wewe una neema kama wanafunzi. Wenzako huwa hawarudi.